Na ingine ni ya wale ambao wanatenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukiangalia kwenda ndani zaidi ni kana kwamba kama unajua wewe pamoja na mimi huwa tunatenda mabaya kwa Mungu, hatuwezi kustahili mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njia moja Mungu anazungumza kuja kwangu na kwako, ili sisi ambao tumegundua utamu wa Yesu tuwasaidie wengine wale ambao bado hawajagundua hiyo njia ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itafika wakati ni njia gani? Ni ya wale watu ambao wanaotenda mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenzako akienda kombo, ukiona mwenzako akitenda jambo hili na si jambo nzuri, wewe mwenye umegundua hiyo njia, inajaribu mwelezee, umuite polepole, muongee pamoja na yeye, ukajaribu kumwelezea mambo ya Mungu, yale Mungu anayoyataka tuyafanye sisi, mimi pamoja na wewe. Kwa hivyo Mungu wetu ambaye tunayemwabudu siku hii ya leo ni Mungu ako leo, alikuwa jana na ataendelea kuwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuzidi kukaa katika hili neno ili nikakuonyeshe njia ile ambayo unastahili kufanya. Mimi si mzuri kuliko wengine, lakini ni hili ya kwamba wacha tukaa kuje kwa kikundi, tuelezane, tujue mambo ni mambo gani yanayostahili tuyafanye, ni njia gani tunayostahili kukanyaga, ni njia gani tunayostahili kuipitia, ni njia gani tunayostahili kuongea pamoja na mwenzetu. Unajua sisi kama binadamu hatujui kuongea vizuri. Utaongea uone umeongea vizuri, lakini mwenzako akiwa kwa upande mwingine anakuangalia anasema ya kwamba huyu naye anaongea nini? Lakini hatustahili kusema hivyo. Inabidi kama unaona mwenzako ameenda kombo kidogo, inabidi unamuita, unamwelezea ama tunaelezana ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu, na Baba yetu aliye mbinguni ametuumba mimi pamoja na wewe ili tukaendelee kutafakari mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mstari huo wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Wewe huwezi jua njia yangu, lakini aliyekuumba, Biblia kuna mahali inaandikwa inasema ya kwamba macho ya Mungu ni makali mno, yanatazama hata ukijificha ndani ya maji, hata ukijificha wapi, Mungu anakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tuendelee kutenda mambo ya haki na mambo ya ukweli. Ukisema ujue ya kwamba unazungumza nini kwa watu. Ukisimama mbele ya watu, jua ya kwamba Mungu amekusimamisha hapo na wewe umekuwa chombo ya kunena pamoja kwa watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tuzidi kujua ya kwamba hii njia ya wenye haki Mungu wetu anaijua, na njia ya watenda dhambi nayo pia Mungu anafanya nini? Anajua. Kwa hivyo hatuwezi kujificha eti nimefanya hili nikafanya hili, sasa wewe huwezi ukajua. Ni ukweli wewe huwezi ukajua, lakini aliyetuumba anagundua ya kwamba Mungu akuna mpango wa kila mmoja. Kwenda chini nazungumza korende enchera y'abakori amabe nesire. Bwana Yesu asifiwe. Ile njia ya watenda mabaya itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko hapa siku hii ya leo, wewe pamoja na mimi, na najua ya kwamba hii njia yangu mimi naipitia na ninajua vizuri sio njia nzuri. Mungu amesema nini? Mmesikia? Itapotea, ataipoteza hiyo njia yako. Kwa hivyo wacha tutoke kwa hiyo njia ambayo sio njia nzuri, ambayo sio njia mbaya, tuingie kwa njia nzuri, ili Mungu akutoe chini akulete juu. Mahali huko sahihi, fikiria ya kwamba Mungu amekutoa mbali na umefika leo, umefika tarehe ya leo. Si unamshukuru Mungu kwa hilo tu? Si ni wengi bado hawakufika tarehe ya leo na siku ya leo. Kwa hivyo wewe pamoja na mimi Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Amekuvalisha asubuhi ya leo, amekupa kinywaji ukakunywa, ukaoga, yaani ukafanya kila kitu, ukatembea njiani, ukatumia tuseme pikipiki, ukatumia gari, na hayo yote Mungu amekupitishia mbali kwa ile mipango ya shetani, lakini ukafanya nini? Ukafika leo. Shukuru Mungu kwa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na wewe, tegemeo lako, tegemeo langu liko wapi? Liko kwa mtu ama liko kwa Mungu? Kwa hivyo tunayemwabudu ni baba yetu, na sisi hapa ni watoto wake. Kwa hivyo tunastahili kulilia Mungu kila wakati. Shida zetu wacha tukampee Mungu ili Mungu akatupepee, ili Mungu akatuongoze kwa hizo njia zetu, ili Mungu akatutoe kwa yale ambayo tunayoyatenda si mazuri, akatuelekeshe kwa yale ambayo ni mazuri kwa uso wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningependa tukasimame tu. Nilikuwa na machache na tutaendelea tu kuyasoma kila wakati. Tukapokea maombi, tuanze kuimba ni kwa ajili ya kipindi cha uimbaji ili Mungu akatuongoze. Kwa hivyo ningependa nimuite Bwana Sidi akatuombee kwa hili andiko ndio tuingie katika kipindi cha kuimba nyimbo zetu za kuabudu.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa. Asubuhi ya leo tunakuja mikononi mwako Bwana, tunakuhitaji ukaweze kutuongoza ibada ya siku ya leo ikaweze kuenenda jinsi upendavyo. Asante kwa sababu ya maandiko ambayo tumesoma asubuhi ya kwamba Bwana mwenye haki ndiye atakayesimama katika upande wako. Sasa Bwana, tutafute haki ndiposa tukaweze kuishi maisha ambayo yanakupendeza tukiwa tunangoja ufalme wako. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Wale ambao Bwana wako njiani, wako na hamu ya kufika hapa, waongoze Bwana ili tukaweze kuanza pamoja. Jina lako litainuliwa, jina lako litaabudiwa. Asante Jehova kwa sababu ya waimbaji. Asante kwa sababu ya wamama na wazee wale wote ambao watafika katika kanisa lako. Jina lako litainuliwa Bwana, ibada yako itakapoendelea na kuongozwa vema. Tunapoingia katika kipindi cha kusifu nyimbo za sifa na shukrani, Bwana, wacha ukaonekane, uonekane Bwana kutoka saa hii hadi tutakapomaliza. Tunakushukuru na kukuinua, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Akawaambia watu, hebu mkalete maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, akawaambia tena mwageni mara ya pili, akawaeleza wamwage mara ya tatu. Kisha Eliya akaita Mungu. Ukumbuke kwamba katika andiko hili ukisoma hiyo habari ama hiyo historia, wale manabii wa Baali waliita Mungu wao, wakaita Mungu. Ikafika saa 7 wakati wa lunch, Eliya akauliza, kwani Mungu wenu amelala? Na simuite kwa sauti, akawakejeli. Ine na itu bintu bindembire asama maitu twaibikire kwa basinya sana. Today, put a challenge before these two gods, the God our creator, the true God, and this God you are calling a God, and then call upon the Lord. Whoever will answer your prayer, that is the true God. Mungu akashuka upande wa Eliya, akateketeza ile sadaka, ile moto ikalamba zile kuni, ile moto ikalamba yale mawe, moto ikalamba pia yale maji. Na siku hiyo ikajulikana kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Eliya. Wale manabii ambaye walikuwa ni manabii wa Baali, mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa wakati enzi zile akaagiza wale manabii wote wauawe. So leo hii tuchague kuua miungu yoyote ambayo itasimama mbele zetu ili kuchukua nafasi ya Mungu wetu, ili Mungu wetu achukue nafasi, maana yeye ndio Mungu wa kweli. Amen. Amen. I believe that, and I believe that there is none like our God, and there is none who can do what God is doing to our lives. Thank you very much. I'm Justus Matiabe, the today's programmer.
Nashukuru sana na wakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Wageni ambao wamekuja siku ya leo, jisikie hii sehemu ulistahili kuwa, na Mungu atubariki sote. So nashukuru kwa hicho kipindi. Thank you very much. Ningependa kuanza program ya siku ya leo. Wacha niamini ya kwamba tumekwisha kupata maombi tukiwa tuliongozwa na Brother Evans. Itaingia katika hali ya program, na hapa nitaita wale ambaye wana nyimbo za kibinafsi, na nafasi ni mbili tunapoendelea hivi. Uko na wimbo wa kibinafsi, nafasi ipo, na kwa haraka kama mbili.
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Kwa sababu ya ukuu wako. Asubuhi nyingine njema ambayo tunakuja mbele zako, tumekutana katika hema yako Bwana, ni kwa sababu ya neema na ukuu wako. Asante Bwana kwa sababu umekuwa Mungu wetu mwaminifu wiki mzima Bwana tulipoachana, na hakika leo hii tuko kwa nyumba yako, tuko wazima, tunakushukuru. Tunajua ni kwa sababu ya neema yako Mtakatifu, maana ni wengi waliotaka kufika siku kama hii, wengine hawatafika, ni wagonjwa, wako vitandani, wanalala, wanalia usiku na mchana. Wengine Bwana wameweza kupoteza maisha yao. Asante Jehova kwa sababu sisi umetufanya na tuko hai, ni kwa sababu ya wema wako Mtakatifu. Si kwamba sisi ni wenye haki mbele zako, bali Bwana tumeomba msamaha wako wa toba. Pale ambapo tumeomba msamaha, utusafishe na damu ya mwanao iliyomwagika msalabani, ili Bwana tuendelee kustahili machoni pako. Asante Bwana kwa sababu ya msamaha wako. Asante Jehova kwa sababu ya kumtuma mwanao Yesu Kristo ili akuje kutufia sisi. Asante Bwana kwa sababu tumepata kukombolewa kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya ibada yetu ya siku ya leo ambayo Bwana umetupigania na umetuonekania, kukutukuza na kukupa sifa, maana Bwana sisi umetupigania. Tunakuinua Bwana, maana unaendelea pamoja na sisi. Umeendelea Bwana katika programu yetu ya kila siku. Asante Bwana kwa sababu ya kiongozi ambao umeweka mbele yetu Mtakatifu. Anapoendeleza hii ibada Bwana, endelea kumuongoza na Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu ya watoto wachanga ambao wameingia katika nyumba yako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya vijana ambao wameingia katika ibada hii. Tunakushukuru ni kwa sababu ya wazee pamoja na wamama ambao wamefika katika ibada hii. Bwana, wamekuja kukutukuza na kukupa sifa Mtakatifu. Wale ambao wameingia katika nyumba yako wakiwa na miili midhaifu ambao ni wagonjwa, Bwana kutana na miili yao na hakika wakapate kupata uponyaji Mtakatifu. Maana katika nyumba yako kuna uponyaji Jehova. Maana katika nyumba yako Bwana kuna kukombolewa. Waliokufa moyo Bwana na wamebaki nyuma Mtakatifu, endelea kuwatia nguvu katika hii safari Mtakatifu. Kanisa letu tuko na ujenzi, tumejinyenyekeza mbele zako na unatujua vyema Mtakatifu. Tunahitaji fedha na dhahabu Mtakatifu, na tunajua fedha na dhahabu ni vyako Jehova. Tufungulie milango yako ya baraka, jidhihirishe kwetu Mtakatifu. Hata tunapoendelea Bwana, tuko na mchango leo hii, tunaomba Bwana uweze kujidhihirisha kwa njia yako ya kipekee. Sasa Bwana, ibada hii ni mikononi mwako. Wageni wote ambao wamehudhuria Bwana ni mikononi mwako. Mnenaji atakapoenda kuleta neno lako Bwana, tumemkabidhi kwako. Wacha Bwana watu wako watoke hapa wakiwa wamebadilika, wakiwa Bwana wameweza kusongezwa kiwango kingine. Bwana, tunaomba uendelee kujidhihirisha kwa zile ibada zingine zimebaki. Bwana, jidhihirishe kwetu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeamuka kweli? Nyuso zinaonyesha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mwema tunaenda kusoma maandiko matakatifu na tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17 kuanzia mstari wa 41 hadi ule wa 52. First Samuel 17 verse 41 through 52. Na ikiwa wote tumepata, nitasoma katika jina la Yesu. Wakati ule ule yule Mfilisti akiwa na mbeba ngao wake mbele yake akaendelea kungojea karibu na Daudi. Mfilisti akamwangalia Daudi kote na kumwona kuwa ni kijana tu, Mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata ukanijia na fimbo?" Yule Mfilisti akamlahani Daudi kwa miungu yake, akamwambia, "Njoo hapa, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni nyama yako." Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia na upanga, mkuki na mvumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku hii leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukukata kichwa chako. Leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi misora ya jeshi la Wafilisti, nayo dunia yote itajua kuwa yuko Mungu katika Israeli. Wale wote waliokusanyika hapa watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Mungu, naye atawatia wote mkononi mwetu. Yule Mfilisti aliposogea karibu ili kumshambulia Daudi, akaenda mbio kuelekea safu ya vita kukutana naye. Akatia mkono wake mfukoni na kuchukua jiwe, akalirusha kwa kombeo, nalo likampiga yule Mfilisti kwenye paji la uso. Lile jiwe likaingia kipatini mwa uso, akaanguka chini kifudifudi. Basi Daudi akamshinda huyo Mfilisti kwa kombeo la jiwe, bila kuwa na upanga mkononi mwake, akampiga huyu Mfilisti na kumuua. Daudi akakimbia na kusimama juu yake, akaushika upanga wa huyo Mfilisti na kuuvuta toka kwenye hala lake. Baada ya kumuua, akakata kichwa chake na ule upanga. Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao amekufa, wakageuka na kukimbia. Ndipo watu wa Israeli na Yuda wakainuka kwenda mbele na kupiga kelele na kufuatia Wafilisti mpaka kwenye ingilio la Gati kwenye malango ya Ekroni. Maiti zao zilitawanyika kando ya barabara na Shaaraimu hadi Gathi na Ekroni. Na Bwana habariki maandiko yake.
Tumpigie Bwana makofi kwa neno lake. Nafasi kwa sababu ya saa, ningependa pia kumkaribisha secretary.
Utabarikiwa utokapo.
Amen. Wapige.
My Bible, my Bible, and oh yes, was a
Nashukuru sana kwa hicho kipindi. Nilisema ya kwamba ni kipindi cha sadaka, so our youth tusaidia hapa hivi tunapoingia katika hicho kipindi.
Is the master key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo, maombi akamaliza na maombi. Maombi ni ufunguo mkuu. Maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo mkuu. Yesu alianza na maombi akamaliza na maombi. Maombi ni ufunguo mkuu.
Verse 11. It says, "Ask the Lord your God to give you a sign. It can be from deep in the world of death or from high up in heaven." Isaiah chapter 7 verse 11. It says, "Ask the Lord your God to give you a sign. It can be from deep in the world of death or high up in heaven."
Mungu wetu ni mwenye nguvu, anayeweza kutuokoa. Hakuna jambo lililogumu la kumshinda. Mungu wetu ni mwenye nguvu, anayeweza kutuokoa. Hakuna jambo lililogumu la kumshinda.
Chakula yenye analeta ni ile chakula ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya mhubiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante tena kwa maana tumefika kipindi cha kupata neno mchana wa leo. Bwana, ukatuongoze na ukamtumia mchungaji akisimama mbele yetu. Bwana, wewe uonekane na sisi tuchukue neno lako likatusaidie katika roho zetu. Bwana, angalia sisi ambao tunalishwa hili neno Bwana, najua ya kwamba Mungu tufunguke katika roho zetu, ili Bwana akinena kuja ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tukapokea hili neno kwa uwezo wako. Tena ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoito bakona gosibate kanisani ndaramanya muna batagete. Mungu wetu ni mwaminifu, hakika ametulinda kwa sababu ya msaada wake Mungu, ndio maana tuko hapa. Niwashukuru sana kanisa kwa kazi njema. Huku ni kujitolea. Hii wiki yote nimefikiria sana, lakini mmepunguza alsa sana. Nikikumbuka hiyo miti vile inasimama hivyo, hata kukula ninashindwa tu. Lakini leo nimeona hiyo miti tutaitoa kwa jina la Yesu. Hiyo itatoka. Unajua, ukitaka kujenga haina maana uniulize ninapeleka kokoto ama mchanga kanisani. Hapana, hapa ni kwa Mungu. Lakini usibomoe kanisa, hapo tutasikia. Lakini kwa upande wa kujenga, kile ambacho umesikia kufanya kanisani ni cha kumuinua Bwana, kifanye. Tukikuja sisi tunawekelea mikono pale, tunasema Mungu awabariki hawa na awainue. Hiyo ndio kazi yetu, sio kulalamika Mungu niambia, Mungu fanya hii. Hapana, fanyeni kazi vile mumezungumza na Mungu wako. Sisi kazi yetu ni kuweka mikono na kusema hiyo familia ibarikiwe. Weka hazina, ubarikiwe na familia yenu. Mungu awabariki sana. Naona kama mkono hivi.
Bwana.
Mimi ni askofu, mke wangu ni mchungaji na watoto wangu ni nini? Nani anajua huu wimbo? Eh? Mimi ni askofu. Kuna huu wimbo unasema hivyo. Sio mimi, ni wimbo unasema mimi ni askofu, mke ni mchungaji, watoto ni wainjilisti. Si ni kweli? Nikisikia mkisema nimeweka mke wangu kuwa mwalimu wa Sunday school, hivyo ninasikia vizuri, maana hiyo nyumba imebarikiwa. Nikienda Kisumu ninapata vijana wangu wanachapa keyboard kweli kweli, nasema wainjilisti wako kazi. Haleluya! Yaani hakuna kitu kizuri ambacho ukibarikiwa nacho kuwa hiyo nyumba iko na uhusiano mzuri, watoto wanakuelewa, wanaimba, wanaomba, mnalala, mke anaomba, mnalala. Hiyo familia imebarikiwa. Hivyo hiyo familia hiyo huwezi nitisha kitu. Endelea kazi, chapa kazi, maana kazi ni ya nani? Endelea kusifu. Be very careful when you are serving God. Be very careful. Be very keen when you are serving the Lord. You might die inside here. Na Mungu kwira utariendete. Ekero endete gukorera Omonene Nyasaye kabe maiso.
To serve the Lord because Eli died alipotumia madhabahu ya Mungu vibaya. Tukumbuke kwamba haya ni madhabahu ya Mungu. Yes. Usije ukasema hatukusema, tumesema. Omba, ombea kanisa letu hapa mahali tupo, nami mwezidi kuniombea. Mungu atupatie majibu sahihi. Sabere kanisa na inje munsabirani omone natoa majibu amaya, because is the one who will give the good results. Kwa upande wa appreciation, mubarikiwe sana. Mungu awabariki sana, maana mnaendelea kusimama pamoja na mimi. Ninazidi kuwaombea, Mungu aendelee kuwainua na kuwalinda, maana mimi sina uwezo wa kuwainua, ni Mungu tu. Things are not as the way appear. Ngona achangire murango. Ebinto tibiri muno birigerere tibire. Unaviona kwa upande wako na kuna vile Mungu anaviona kwa upande wake. So the way we see things is not the way that the Lord sees it. They might change at any time to be good or to be so bad, depending on how you are serving your Lord Jesus. The Bible records that David against Goliath, the Philistines, and there is a place where David reached, asked permission from Saul kwenda vita. Same Bible records that Saul said to David, don't go because Goliath is too big. But David insisted that I've done a lot through our mighty Lord Jesus. Alikuwa mchunga kondoo. Wakati maadui dubu zikikuja kuchukua kondoo, Daudi alikuwa anashinda hizo dubu. Ndio maana akamwambia Saulu, nipe ruhusa niende vita, niende kupigana na Wafilisti pamoja na Goliath. Goliath was a giant man, 9 feet plus some inches. The way Saul see down, akamwambia wewe ni kijana mdogo, hautashinda nani? Goliath. Alipopata kibali kutoka kwa Sauli kwenda vita, Sauli alimpa silaha, akamwambia hii nguo ifae na hizi silaha nimekupea uende kupigana na nani? Maana najua Goliath the giant man after weapons, a lot of weapons, after soldiers. Lakini Daudi alipovaa hiyo nguo akabeba hizo silaha, zikawa mzito kwake. Akasema, mimi Patia vimekuwa nzito, sitapigana vita vizuri. Sijui ni nini hiki umepewa kimekuwa mzito kwako ambacho hauwezi kupigana vita nacho. Ukakitoe, ukakiweke chini, uende vita. Daudi akasema wacha niende na hii fimbo yangu. Akaokota mawe 5 akaweka kwa kikapu chake. Vile alikuwa amezoea kwenda vita, akaenda akaendelea. Goliath alipomuona alimdharau sana, akamkejeli kwamba, akauliza, kwani mimi ni mbu unanikujia hivyo? Na Daudi alikuwa kijana chipukizi, alikuwa kijana ambaye ni mdogo sana. Akamdharau, akamwambia kwamba mie wewe nitakukamata, hiyo nini yako hiyo sijui ni nyama nitapea nini. Kwa nini Daudi akasema wacha tu niende vita? Alikuwa ametiwa mafuta. Mnajua kwamba Daudi alitiwa mafuta mara tatu? Do you know that? As Daudi was anointed, likewise Daudi faced a lot of challenges, heavy challenges. Ekera agitwa maguta akaumira na n'emechando emingi naende emenene etari meke. Ukiona spiritually wewe lazima ukumbane na changamoto mingi. Ukiona kanisa linaendelea, linasonga, linaenda upande mwingine, be aware that the challenge is coming before you and so he. Yukomore omanye uwakini kimwika, omanye kanisa ya bweni. Unapoona changamoto zikiinuka zikipanda, ujue kwamba kanisa imefanya nini? Inaendelea kukua kiroho. Maana kanisa haiwezi endelea bila kukua kiroho. Ukiona huduma yako inaendelea kufifia, inaendelea kurudi chini, ufalme wako unaendelea kufifia, ujue unarudi chini kiroho. YouTube, si kweli? Si mumefikia YouTube, siko mumesonga hatua, sio ni hatua, tunaendelea kiroho. Angalia sasa tu, angalia vile tu, hapa ndio tunaelekea, maana tumekomaa na tumekuwa kiroho, kwa sababu Daudi
By the way, MS inawahitaji mliimba huko choketi vizuri sana, na kuna mazishi ingine huko MS. Sijui mtafanya namna gani hiyo wiki ya 26.
In our lives we face various giants, we face various Goliath. My Goliath is not your Goliath.
Uiweza magana yuo.
Goliath oyo tari ero yone. Goliath oyo ndigerereti bosu bwane takoba oyo, aye nabo orarora origerereti Goliath bwana bwaire, nche nabo ndigerereti Goliath bw'obotaka moira. Nabo ndigerereti Goliath bw'emechando ende, na inche ndigerereti Goliath bw'egento ekeao. So we face many and various giants in our lives. What do you do?
Quit off. Anasema sasa hapo siwezi nikaa. Hapo siwezi nikakaa. Lazima niondoke niende.
Lazima nitafute usaidizi mahali kwingine. Kama ni magonjwa, unafikiria waganga, unafikiria maombi ya mastreet, unafikiria kuna fulani mahali. Goliath wako anakushungusha, anakushungusha, maana haujui chenye unastahili
kufanya.
When David faced Goliath, kitu cha kwanza alijua yeye ni nani.
Hazina nguvu, hakuweka tumaini lake kwa mtu fulani, maana hapa duniani hakuna silaha itakayompinga Mungu. Daudi said, I will not rely on the weapons of this world, because I know the world has no weapons other than our Almighty God. Amen. Don't use the weapons of this world. Another thing Daudi did, he put on the armor of the Lord. Alivaa silaha za kimbinguni, akaachana na silaha za ulimwengu, akaamua kuvaa silaha za kimbinguni. Maana kule mbinguni hakuna silaha itakayomshinda Mungu. Hapa duniani, sio mbinguni. Kule mbinguni kuna silaha ambazo zitapinga ulimwengu, lakini hapa duniani hakuna silaha itakabiliana na za Mungu. There is none. If there is one, asimama tuambie. That is from 1 to 44. Mahali tulisoma asubuhi. And don't use the weapons of this world, hiyo ni 38 to 40. To 40. Why Daudi decided to do this? Kwa nini aliamua kufanya haya mambo yote? I said Daudi remembered where he belongs. That's why he decided this. Unacheki nanga tigakore no monene igo kwaerure. Igo kwerure. Igo kwamanyira asoberete. Lakini onye turamanya bado unaendelea kutumikia hapa, uko hapa, uko hapa, kazi yako ni kutambaa kama mtoto mchanga. Goliath had a lot of armies, but Daud never worried about the armies of the Goliath, the Philistines. Ninyare gukabiliana neri muntu riri tokonyara Saulo akomotebe nimanyete ng'aki there are some who are telling you, leave that church and go. You just go if you want. Tusipate watu wa kuzuia usimwabudu Mungu wako. Saulo akajaribu he discouraged David not to go. But later on, when David insisted that I'm going to fight that man, Saul said, let God be with you. That is what he said to him. Last words, alimwambia Mungu awe pamoja na wewe. Daudi aliamua kufanya hayo mambo yote akijua kwamba anayemtumainia Abaisiraeli bagaete ense ekamoku ekero ababisa babo barenge. He was able to part the sea. Akawaga bahari, wana wa Israeli wakapita bila shida, bila tashwishi. Mungu wetu ni mwaminifu, atatutengenezea njia mahali panaonekana hakuna njia. Don't worry about your weakness. Tokumeria obore ubwa ore nabo. Tokuminga tingonyara. No, remember that our Lord Jesus is able to make a way where seems there is no way. He did that. He is a God who supplies all our needs. He is a God who supplies all our needs. Ni yule ambaye anakupa matamanio yake. Nero goikerania amagani yao. Waisraeli wakamulilia Mungu walipokuwa wakiangalia nyuma, wanaona Farao na jeshi lake, bali ndio hiyo sasa, tutafanya nini? Mungu akawatengenezea njia, akawapatia kile ambacho walikuwa wanaitisha. David remembered, if Jesus can he be able to feed the 5,000 with the 2 fish and 5 loaves, why? Why then? Daudi akajiuliza kwamba kama Yesu anawalisha wana wanadamu 5,000, samaki wawili na mikate mitano, huyu Mungu lazima nimtumainie. Niende vita, lazima nipambane na Goliath. That is what he was thinking about. That is what he was remembering. And that is the only call I want you to rely on, to believe on, because he's able, he's able. Nali ni chingu, nali nukubwa, bwogokola kindi byonsi. He raised Lazarus from the dead. He rescues Daniel from the furnace of the fire. Daudi akajihami akasema, mimi wacha niende vita, maana ninajua mwenye niko naye ni wa kutisha, ni moto mkali, sio wa kupigwa, ni Mungu mwenye anabadilisha nyakati ngumu kuwa rahisi. Vile unaona hiyo shida yako, Mungu ataibadilisha iwe rahisi. Hii sitakabiliana nayo, hii sitawezana nayo. Hapana. Our good Lord is able to change even the situation you are now. Ako na huo uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ako na huo uwezo wa kukuinua. Ako na huo uwezo wa kujenga familia yako. Ako na huo uwezo wa kuinua hata kama ni biashara yako. Ako na huo uwezo wa kutengeneza hata watoto wako. Because he is a loving father. Walifika, anataka mtu anisomee hapo. Kuna mahali Daudi alifika.
Niko na ushindi. Nasome Biblia. Ninakuja kwa jina la Yesu. Kuna mahali tulisoma. Soma huo mstari.
Then David said to Philistines,
David said to the Philistines,
"You come to me with sword,
you come with me with sword
spear,
and spears. I come to you.
in the name of the Lord of hosts.
Ay, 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 ay. Uko na silaha gani? Unakuja na silaha gani? Uko na nini mkononi mwako?
But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of armies of Israel, whom you have denied. This day the Lord will deliver
That today the Lord will put you into my hands.
of the Philistines, the birds of the air and the wild beasts of the earth.
Amina. Ngaine ng'ambe muna bia beire bono. Eh? Lakini abatebi ng'ebinto enchera obiroche mbiri gochikoba bo. Ebigochi gochenji. All your Goliath, all your giants, omonene nkobareta ase amaboko abo. Nabacha n'ebibabache nabio, nabacha n'amatimo, ekiagera arenge n'emeyia ekorera arenge n'echeshi. Lakini akamotebia rituko ria rero omonene ngokobeka ase amaboko ane n'omobere oo nkoande chinyoni na kere egento gekore ki? Keri. Oye Nyasaye oruria oyo bono igo nomanyete ase oberete ng'ang'ai, nomanyete nase ng'ore, nomanyete nase ng'ore. Do you know where you belong? Or you belong to this world? Belong to the Almighty God. Belong to the family of the Most High God. He will rescue you. He will deliver you. Na unajua hivi vita vilikuwa ni Waisraeli. And David knew that I'm a servanthood, a priesthood, a holy nation. Maneno mengine tukiyazungumza yanakuwa magumu tu. David knew that I'm a priesthood, I'm holy, I belong to the Lord who has all the powers. First Peter 2:9 nasema nini?
Bwana ajua. Wacha nisome 1 Peter 2:9. Basi Bwana ajua kuwaokoa watawa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
I don't believe. Semaje watu Kisii?
Ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio miliki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Taifa la Israeli ni miliki ya Mungu. Sisi kama kanisa ni miliki ya Mungu, sio miliki ya mtu. Sisi ni wateule wa Mungu, sisi ni watakatifu wa Mungu. Daudi akajua mimi pamoja na Waisraeli ni miliki ya Mungu. Sisi ni wateule wa Mungu, hatutaaibishwa. Akasema wacha niende kwa jina la giant man, God will deliver us. Usiogope sana. Fear not, church, fear not. Christians, fear not. In case there is nothing coming against you, you have the powers, you have the potential to be against it.
Mbuya abantu bamonene mbuya muri kenda gitukoretwo botantano ase erieta ria Yesu, kenda mamicha ya kerokio goika kebukwa ase erieta ria Yesu. Tokorenda mamicha ya kerokio onye torabeka amarwa ao Yesu orangerie omwana tokobua. Yani nikuhakikishie tu, usipoenda chini kwa magoti umulilie Mungu na ujue uko upande gani, hautashinda vita. Maana kila mtu ako na Goliath wake. Mimi niko na wangu, huyo ako na wake, mwingine ako na yeye na ana wake. Kila mtu ako na shida yake, kila mtu ako na matatizo yake, kila mtu ako na mambo yake, kila mtu ako na mpango wake. Goliath anapanga kwenda kuua Daudi. Hiyo isikushtue ati kuna mtu anakuja kukuua. You just go using the big sword, the name of the living God. All these things will be put into your hands. Siri zote zitajulikana. Daudi akamweka mikononi, akamuua. Unajua kile kitu ambacho unadharau ndio hata kinafanya kazi. Unajua hivyo? Hamjawahi sikia mtu akisema hii ni vitu bure mnafanya hapo nje. Lakini kwa upande wetu tunaona Mungu anaendelea kutusaidia. Endeni kwa jina la Yesu. Endeni kwa jina la Yesu. Kabiliana Goliathi wako ukitumia jina la Yesu. But not use the weapons of this world. Romans 8:31. Hapo ndio nimemalizia. Hapo nimemaliza. Kama Mungu ako upande wako, nani atakushinda? Nani atakushinda? Kama Mungu ako upande wako, nani atakushinda?
Tuseme nini basi kuhusu haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu?
Akajiuliza kwamba akasema, niseme nini basi kama Mungu ako upande wangu, nani atakuja kinyume na mimi? Nani atakuja kinyume na nyinyi wapendwa? Kama Mungu ako upande wako, nani atakuja kinyume chako? Hakuna, hakuna kabisa. Daudi akaenda na kwa jina la Mungu kupiga vita, akasema vita mimi sio vyangu, wacha mimi niende vita. Sauli akaona Goliath bila ako mnene, akamwambia usiende vita, wewe ni mdogo haujazoea. Daudi akamwambia mimi nimezoea, nimechunga kondoo za baba yangu. Simba wakikuja mpaka akamwambia kwamba ninashika ndevu ya simba na ninamuua. Maana alijua ni wapi alikuwa. Unapoendelea kukua kiroho, changamoto zinaendelea kufanya nini? Kuinuka. Shetani naye halali, lazima anakutegea. Unapoendelea kuwa kiroho, shetani naye anaendelea tu. Lakini siku moja shetani atakuja kukutoroka vile alikutoroka mwana wa Mungu. Atakuja kukutoroka vile alimtoroka mwana wa Mungu. Niseme nini? Mimi nimemaliza kuhubiri. Niseme nini? Tusimame. Ukabiliane na shida ambayo uko nayo, uamue leo. Tumeona mambo mengi, tumeona vile Daudi alienda, lakini alifaulu, alifaulu. Waisraeli walipovuka mto walianza Pumzike mahali pa ushindi. Usiwe kama Goliathi wa kushindwa, uwe kama Daudi mshindi. Tunapoenda kuomba, usione shida iko mbele yako ama vizuizi ama vikwazo, uone kuwa vikubwa kuliko jina la Mungu. Uje tukamuite Bwana akakupiganie vita, akakuondolee vizuizi, akakuondolee vikwazo. Maana tuko na magoliathi wengi ambao wanazuia kazi zetu. Tuko na magoliathi wengi ambao wanakabiliana na maisha yetu. Tunaona kwamba Daudi alipokabiliana na Goliathi wake, alienda na jina la Yesu, alienda na jina la Baba Mungu wetu, na hakika alishinda shida zote ambazo uko nazo, matatizo yote ambayo uko nayo, Mungu atakabiliana nayo, atayaweka mikononi mwako kwa jina lake. Nafasi ipo, tuombe pamoja na wewe. Mungu atakabiliana na shida zako zote. Mungu atakabiliana na Goliathi wako, na hakika utashinda. Mungu atakuaibisha, hawezi. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mungu wetu ni Mungu wa kupigana vita vita. Maana ako na silaha kali za kupigana na vita. Sisi hatuna uwezo, sisi hatuna la kusema. Apiganaye vita ni Mungu, sio sisi, maana vita sio vyetu, vita ni vya Mungu.
Moyo wangu upone, sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone.
Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye utukufu. Baba, tunakushukuru kwa wakati huu Bwana, tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya ibada hii Mungu wetu. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo tulisoma Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wa kipekee, wewe ndiye Mungu upiganaye vita vikali, wewe ndiye Mungu uteteaye watu wako, wewe ndiye Mungu upeanaye ushindi kwa watu wako. Tumeona Bwana vile ulitetea Daudi, ukaenenda pamoja na yeye, ukapiga vita, Daudi akashinda, jina lako likainuliwa na ukapewa utukufu. Na leo Bwana tunaomba ukapokee utukufu kwa ajili yao ambao wamesimama mbele ya kanisa na hata mbele zako Bwana. Umezungumza pamoja na wao, hatujui Bwana nini ambacho wanakabiliana nacho, lakini wewe unajua Mungu wetu. Baba, tunakuomba, tunakusihi, tunanyenyekea chini ya miguu yako ili ukainuliwe kupitia hao wawili Bwana. Wapiganie Bwana, watetee Bwana, uwashindie, jina lako likapate kuinuliwa. Tubarikie Mungu, bariki kanisa lako, pigania kanisa lako, inua kanisa lako. Maroho ambayo yanaleta utatanishi twayakemea kwa jina la Yesu. Madhabahu yote ya kishetani tunayabomoa kwa jina la Yesu, yakapate kubomoka, neno lako likapate kuendelea, ukapokee ushindi, ukapokee utukufu. Tutawale Bwana, simama pamoja na sisi. Tumeona kwamba ukiwa upande wetu hakuna atakaye kitu kuja kinyume na sisi. Bwana, tutawale, utuinue na utupiganie, maana vita ni vyako. Tunajua watusikia na utatenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina. Mbarikiwe sana, barikiwe.
Sheta wa kuicha mapasta wetu. Amen. So omogaka Samuel nabo tukora na masabalende.
Tukaombe. Asante kwa kuturuhusu Bwana kuja mbeleni mwako. Ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Programu zote ambazo zimeelekea kukusifu, asante kwa sababu zimekamilika, na asante hata kwa sababu ya kanisa unaendelea kuijenga na jina lako litazidi kuinuliwa. Asante kwa yale ambayo msomaji amesema. Ni asante kwa sababu kila mmoja ako na yale ambayo yanamkabili. Kweli hizo sita zote alishinda Goliathi na sisi tutashinda katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.